Nilitaka kuwaonyesha baada ya jana kunyesha. Sasa hivi leo jua limetoka. So jua likitoka huwa inayeyuka. Na kuna yule ambaye ameniuliza swali, huwa inanyesha kila siku? Haa, yani winter pia ni kama mvua. Kama tunavyoona mvua inanyesha leo, kesho haipo, hivyo hivyo ndo winter hivyo. Kwa hiyo mnaona sasa hivi inayeyuka, inakuwa maji kwa sababu ya jua limetoka. Jua leo limewaka kuanzia asubuhi mpaka saa hizi saa 10 hii. Ya, mnaona inayeyuka. Kwa jua likitoka inayeyuka, haikai sana. Jana niliwaonyesha video nikiwa maeneo haya and I will show you how is now. Yeah. Mnaona inayeyuka. Kwa hiyo inakuwa maji sasa, inaenda kubadilika, inakuwa maji. Yeah. Kama mnavyoona. Yeah. Inayeyuka, inayeyuka. Kwa hiyo jua likitoka hivi haiwi pia baridi kali sana. Kwa hiyo labda iwe imenyesha mfululizo ndio utaona baridi ni kali, lakini ikiwa imenyesha hivi ya, kwa hiyo hapa ni kama mnavyoona walishave, lakini pia inayeyuka yenyewe inakuwa maji. Ikiendelea kunyesha ndio hiyo mnaona inakuwa barafu. Sasa wakati huu pia wa winter kunakuwa na michezo mbalimbali. Kuna kusky, kuna watu wanateleza kwenye mabarafu na vile viatu nadhani mnavijua viatu fulani hivi watu wanavaa kwa ajili ya kutelezea kwenye mabarafu. So yeah, kama mnavyoona hivi nimetoka nje kidogo kushoot kuwaonyesha inavyokuwa. Kwa hiyo saizi inaisha kwa sababu jua limetoka, kwa hiyo inayeyuka, inayeyuka, inayeyuka mpaka inaisha. Yeah. Kule kote mnaona watu wanatembea nje. So sio kali sana, baridi haiwi kali sana. Kwa hiyo yule ambaye ameniuliza sisi huko tuta survive, ni ukiwa nje tu. Winter inatesa ukiwa nje, lakini ukiwa ndani not bad, ni kuzuri sana. Ndani ni joto, so una survive. Weather ndo kama hii. Yeah, mnaona kama pale hivyo. Yeah. Hapa natembea kwenye hiyo winter sasa. Kama mnavyoniona leo nimevaa raba, so itakuwa changamoto kidogo. Sijavaa viatu vya winter boot. Kwa hiyo ndio challenge. So lakini kwenye njia kama hivi wanashave. Watu wengine wanapenda kutembea hivi kwenye winter. Wazungu ndio kipindi wanachokipenda. Hawapendi joto sana, wanapenda baridi kwa sababu hiyo. Kwa mnaona kama hapa nimevaa raba yangu, lakini mnaona nimepita njia ambayo sio. Nilitakiwa nipitie kule, nisingezama hivi. Kwa viatu vyote hapa nitashika baridi kwa sababu nimetembea. Na kuna watu wanafanya mazoezi. Mnasema ni baridi, lakini mnaona kuna jamaa kule anakimbia, anapiga tizi. So mimi mwenyewe napenda winter sana. Kama hivi nimetoka, so na enjoy. Ikiwa imenyesha hivi, I feel good. Yeah. Kipita hivi mnaona vitoto kule na wazazi. Yeah, ni kipindi kizuri pia. Hamna joto. So una enjoy winter time kama hii ni muda wa kuenjoy. Yeah. Kama hivi na hivi unavyoona hali ilivyo. Kwa hiyo inayeyuka, inayeyuka kwa sababu ya jua linatoka. Ni vile tu safari hii imeanza kunyesha mapema. Yeah. So kwa wale ambao walikuwa wananiuliza ni siku zote, sio siku zote inanyesha. Kuna muda jua, kuna muda inanyesha. Kwa kama ilivyonyesha hivi, kesho panaweza pakawa na jua, kesho kutwa, siku nyingine tena ikanyesha. Kwa hiyo jua likitoka inayeyuka, sababu hii ni barafu ya, ila jua lisipotoka ndio inaendelea kuganda. Yes, mimi na enjoy kweli winter. Napenda kutoka hivi nje ikiwa iko so kama mnavyoona hapa Nimevaa raba yangu, lakini yeah, how is? Naona yes, hali ndivyo ilivyo hivyo, watu wanapiga picha nje, wazungu ndio wanaenjoy kipindi hichi, wakiona hivi wanaenjoy, na enjoy, mimi mwenyewe na enjoy. Yeah. Kwa mnaona inayeyuka inayeyuka kwa sababu ya jua, kwa hiyo inaenda inakuwa maji, basi ndio inaisha hivyo. Kwa hiyo hapa inaendelea kuyeyuka kwa sababu leo jua limepiga kuanzia hiyo asubuhi mpaka wakati huu, so inaenda kuyeyuka kwa sababu hiyo. Kwa jua likitoka barafu hii inayeyuka. Yeah. Na sio baridi kali, sijavaa gloves. Yeah, niko sawa tu, nimevaa sweta na warm ndani na I'm okay kama mnavyoniona. Yeah, niko sawa tu, nimevaa hivi sweta langu, nimevaa na hichi kinakufanya unakuwa warm ndani na singlet tu. Kwa hiyo hichi kinatengeneza joto, kwa hiyo unatakiwa unakuwa hichi na tight ya chini, so huteseki sana na hiyo weather. Mnaona kule chini, video yangu ya kwanza niliyoshoot nilikuwa naonyesha kule chini palivyo, but sasa mnaona how palivyo sasa, kwa sababu ya winter weather imechange, so ikichange situation inakuwa kama hivi. Yeah, kwa hiyo leo imeanza kuyeyuka, jana ilikuwa inadondoka. Kijani bado kipo, hakijaisha, so bado ni kijani, kwa hiyo bado sio pabaya sana.
Hey, that's my guy.
Hello, how are you?
I'm good, you?
Good.
Sorry, I don't want to interrupt the video.
No, it's okay. I don't see it you.
Nice.
Nice to meet you, bro. Have a nice day. Yeah, so hivi ndivyo inavyokuwa. You see guys, yeah. Winter, winter, winter. Hii ndio. Kwa hiyo imeyeyuka hapa. Kijani bado hakijaisha kwa sababu hichi ni kipindi cha fall. Ila tu winter imewahi. Mwaka jana ilianza mwezi wa 11 mwishoni, ila mwaka huu imewahi. Kwa hiyo hivi panapokuwa na jua inayeyuka tu chap kwa haraka. Chap kwa haraka, inaisha haraka sana. So kama mnavyoona miti bado kijani bado hakijaisha. Kumbuka hali hii ya weather ya winter nyingi bado hapa haijakolea. Ngojeni ikikolea hapa ni balaa, inakuwa mpaka negative 35 40. Na kuna majimbo huko ni baridi zaidi. Lakini kuna wanyama wanaishi hapa, bear, swala, wana survive na winter hii. Kwa hiyo hapo ndio utajua kweli Mungu ni fundi. Yeah. Hapo ndio utajua kweli Mungu ni fundi. So hivi ndivyo hali ilivyo. Kwa jua likitoka inayeyuka. Kule milimani ndio they take longer, lakini sehemu kama hizi inayeyuka haraka sana. Kama mnavyoona hapo inaendelea kuyeyuka, inayeyuka, inaisha haraka sana kwa sababu ya jua. Kama mnavyoona, japo linawahi kuzama kwa sababu ya jana imenyesha hivyo, kwa hiyo linaingia linatoka kidogo. So kule chini kama mnavyopaona. Kwa hiyo pia kipindi cha winter kuna michezo yao ya winter, wana ski kwenye mabarafu hayo yanakuwa yanamwagwa, watu wanatembea na vile viatu vyao vile vyu kama mnavyoona. Sasa kuna za indoor na outdoor. Yeah, kwa hiyo ni michezo ambayo inafanyika sana wakati wa winter. Inafanyika wakati wa winter. Yeah, so hivi ndivyo mambo yalivyo. Kama mnavyoona kijani bado kipo, lakini kadri inavyoenda miti mnaona ishaanza kukauka kwa sababu tunaenda fall, fall inaenda kuisha, winter inaka ndio hiyo ishaanza mapema sana mwezi wa 10 huu, itakuwa ianze mwezi wa 11 huko hata mwishoni tuende nayo Disemba. Yeah, na mwingine aliniuliza inakuwa for how long? Inakuwa kipindi cha winter ni kingi kuliko summer. Kwa hiyo hapa inakuwa mwezi wa 11 huo, kama hivi imeanza mwezi wa 10, lakini inakuwa kumi na Wa 10 kama hivi, wa 11 Disemba, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, hapo kote ni winter. Wa tano inaenda kuishaishia, lakini bado ipo inanyeshanyesha. Alafu wa sita hapo mvua mvua, alafu tunaingia summer. Kwa hiyo summer hapo sasa ndo kipindi cha kuenjoy. Yeah, hapa ni view ya Kananaskis. Ya watu wengi wakija kutembelea hapa kwenye hoteli yetu wanakuja kupiga picha hapa, wanapenda hii view. Kumbuka huku pia kuna miji ambayo iko nje ya hapa, kuna watu wanaishi huko kwenye the outside of the city tunaita. Kwa kama mnavyoona kule bondeni, huku ni bondeni. Mnaona ninawaonyesha hapo vizuri. Mambo imechemka hapa. Yeah, so mnaona. Yeah, kwa hiyo inayeyuka. Hapa hamna mtu anayeshave, ni jua lililotoka ndio linaiyeyusha sasa inaishia. Inaishia. So mimi napenda kutoka kipindi hichi, nishazoea sasa baridi. State zangu zote wakati naanza, nimeanza state za baridi, siwezi kwenda state za nani ambazo zina joto. Yeah, so pia ukifanikiwa kuja kipindi hichi kina uzuri wake kwa sababu una kopi haraka na mazingira. Kuna wengine najua baridi ni changamoto, lakini ukifanikiwa kuja kipindi hichi mwili unazoea, una adapt hii hali. Ndio maana ukirudi Bongo ile hali ya joto inakutesa tena kwa sababu umeshazoea baridi. Kwa saizi mwili unakuwa una, ndio maana unaona wazungu wanatoka baridi kama hii, amevaa tu kisweta simple, ama wengine anavaa tu t-shirt. Kama kuna mmoja hapo amepita anafanya mazoezi, amevaa nguo za mazoezi tu, pensi na raba na t-shirt, anakimbia. Fikiria na winter hii, kwa sababu tayari mwili wake umezoea. Na ndio maana huko hata wakipata mtoto kuna muda wanamtoa nje kipindi cha winter, kanawekwa hapo nje kapigwe na winter kakazoe. Wakati Bongo unasema mtoto mfunike atapata baridi, ni kwa sababu pia mazingira ambayo tumezaliwa ni ya hivyo, lakini kwa wenzetu huku ni tofauti kidogo. Ni tofauti kidogo. Kwa hiyo vitoto huku unakuta vimeshazoea kwa sababu vimezaliwa kwenye nchi za hivyo. Kwa hiyo na wewe ukikaa hapa unazoea. Na ndio maana asilimia kubwa ya watu wa hapa wanavuta sana sigara kwa sababu ya kutafuta warm ndani ya mwili. Ya sasa sisi ambao hatuvuti changamoto, lakini wanavuta sigara, wanakunywa sana pombe kali kwa sababu ya hali yao ya weather ni baridi sana. So inapelekea wao kuvuta sana na nini vitu kama hivyo. Yeah. So mimi kwa kweli na enjoy ikiwa baridi sio kali hivi. Jana nimetoka wakati inanyesha. So it's good for me. Yeah. Kwa najaribu kuwaonyesha huwa inavyoyeyuka hivi, nikasema wakati jua leo limetoka, nikitoka kazini tashoot video moja kuonyesha situation inavyokuwa. So haikai muda kama jua likitoka. Jua likitoka and baadaye baridi winter ikikolea zaidi, mtaona hata yale maji kule chini unaona hutayaona pale, itakuwa imeganda glass. Ni kama huoni chochote tena. So huoni tena maji yakitiririka hivyo kwa sababu yanakuwa pameganda. Kwa hiyo yote hii ni kutokana, anasema mabadiliko ya tabia ya nchi na nini, vitu kama hivyo vinapelekea mazingira kuwa hivi. Ya, na haya mabadiliko ndio yanachangia weather kuwa katika hali hii hiyo. So hello, hi. Yeah, kwa hiyo hivi ndivyo inavyokuwa. Jua limetoka, kwa hiyo linaiyeyusha haraka. Kwa mpaka kesho tena kama jua likitoka inayeyuka. Kesho kutwa unakuta pashakuwa peupe kabisa, hamna tena barafu. Inakuwa imeisha kabisa. So sasa fikiria wanyama wana survive na weather hii. Na wazungu wanapenda, wanakuja vacation kwa kipindi hichi cha Cha baridi wanapenda Disemba hapa. Yeah, wanaenjoy wenyewe. Ndicho kipindi wanachokipenda, wa prefer sana summer. Sisi weusi ndio tunapenda hiyo kwa sababu tunatoka nchi za baridi, za joto. Kwa hiyo wao winter ndio wanapenda kwa sababu wanasema wanafanya kazi sana, ndo vizuri. Fikiria na winter hii kuna watu wanafanya construction. Kazi za nje. Kuna watu kazi yao ni kushevu hii. Kwa hiyo kwa sababu hii kuiondoa hii barafu ina njia mbili. Kuna ya kushevu kama ile nilivyoonyesha na kigari jana, kuna ya kumwaga chumvi, kuna chumvi ya kumwaga inayeyusha. Kwa hiyo watu hata kwenye nyumba zao wanainunua kwa ajili hiyo. Si mnaona kwenye miti bado iko hii. So kama hapa unaweza ukaiondoa hivi, unaigusa inadondoka. Kwa hiyo inashuka tu yenyewe, sababu jana imemwagika ya kutosha. Jana imemwagika ya kutosha sana. Oh, ilikuwa ni balaa balaa. So jana ilikuwa balaa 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 na nusu. But today good, not bad. Mambo yako vizuri leo. Yeah. Kama mnavyoona. Yes. Inayeyuka. Yeah. Kwa hiyo inayeyuka mdogo mdogo. Na wenzetu huku mitaro wanachimba chini, kwa hiyo inaingia chini ya mtaro. Inayeyuka mdogo mdogo. Wale ambao mmeona video zangu mkiangalia hapa, utaona hii video ya hapa hotelini ndio hii kushoot, huku ndio mbele ya huku ndo kwa nyuma. Huku ndio kwa nyuma. So mambo yako hivi. Kwa hiyo haya wenzetu wanavyojenga barabara huku mitaro haijengwi pembeni. Chini huku ni mihandaki ya kupitisha maji. Kwa maji yanapita chini humo ya ardhi. Kuna mitaro huko yametengenezwa ya kupitisha maji. So mambo ndiyo yako hivi winter time. Kwa hiyo unaona kama hapa imeweka ka glass fulani. So ukitembea inabidi uwe makini. Ndio kipindi ambacho watu wanavunjika sana miguu. Kwa baadaye hapa inakuwa glass, hata umevaa maviatu unashangaa unatelezeshwa. So kwa hiyo ndio wakati ambao watu wanatakiwa makini sana. Na huku ukiwa na nyumba inabidi ushave winter ili mtu akidondoka hapo nje ya sehemu ile ya kutembea kesi ni kwako. Zile sehemu za barabarani serikali ndio ina shave. Unaona magari bado yanayo haya magari tangia jana imeyuka yeyuka, lakini bado yapo sehemu za kioo. Unaona kama hili. Kama hii hapa bado ipo. Bado ipo. Hiyo hapo mnaona limeganda. Limegandia juu ya gari. Hii gari inatoka kwa mfano mnaona hapa, hili ni jimbo linaitwa Saskatchewan. Huko ndo kuna baridi balaa hii gari inapotoka. Saskatchewan sio mbali na hapa sana. Huko kuna baridi balaa zaidi ya Calgary, Alberta. Huko ni 35. Yeah. Hayo ndo majimbo ya kwenda hayo Saskatchewan. Kama hii gari imewashwa, Manitoba pia hii gari inapotoka huko pia ni baridi balaa huko Manitoba. Yeah. Hapa Alberta kwetu kidogo not bad. Hapa ni British Columbia. British Columbia ndio mkisikia Vancouver nini ndio kama New York ya Canada, huko ni life expensive. Huko hamna snow. British Columbia ni rain. Weather yake sio mbaya, ndio maana watu wanapapenda kwa sababu hamna baridi sana. So hiyo naona jana hapa nilikuja kushuti kote palikuwa pamechafuka, lakini kwa sababu ya jua hili ambalo limetoka limepelekea hii hali kuwa hivi ilivyo. So sio mbaya sana. Yeah.
Sio mbaya sana sababu ya jua. Baada ya jua kutoka inayeyusha haraka hii kitu. Hiyo hapa tesi sana, panakuwa sawa kabisa. Huh? Okay. Niliona jana hapa ile gari ilikuwa inaiondoa snow. Ya, lakini ni pia kipindi hicho ukipiga picha ni nzuri kwa sababu ya huu weupe wa barafu nini, ya na mazingira ya wenzetu yalivyo, so picha inatokea vizuri vizuri kabisa. Picha inatokea vizuri vizuri kabisa. Nataka niwaonyeshe sehemu zote ambazo jana hapa jana kote walikuwa na shevu hapa. Mnaona saizi njia inaonekana kabisa. Njia inaonekana kabisa. Asubuhi hapa palikuwa pafai, na juu kule kwa sababu saizi wanabadilisha roof, wanaweka vigae vingine. Hawa watu wanaobadilisha roof sasa hivi hawafanyi kazi kwa sababu ya winter. Lakini juu kuna mtu alikuwa anaiondoa hiyo isi. Hiyo naona palivo nini. Yeah. Hii ndio hotel. So niliwaambia kuhusu mto utakavyokuwa. But you will see now. Maji yale si mlikuwa mnayaona jana na juzi, sasa hivi yameshaanza kuganda. Hapa pia panatiririka maji, lakini yameshaanza kuganda. So kwa hiyo watu nje hawawezi kukaa nje. Hapo panakuaga na live band nini hizi karaoke, lakini haziwezi kufanyika sababu ni winter, watu hawawezi kukaa hapo muda mrefu. So nataka niwaonyeshe hii sehemu ya maji. Maji yameshaanza kutengeneza glass sababu ya barafu iliyonyesha. Ukiwepo ukitembea inabidi uwe makini usije ukavunja mguu. Yeah. Hapa ni maji ambayo ilikuwa yapo tu yametuama. So hivi vile kile kipindi cha winter mnaona maji yameshaanza kutengeneza barafu, Yameshaanza kutengeneza ice. Sasa hizi huwezi tena kuona maji hapa. Yameganda. Kwa hiyo yatayeyuka jua litakapotoka. Lakini kama winter itaendelea kunyesha, panazidi kuwa barafu zaidi. Kwa hiyo unaweza ukatembea hapo juu hapo kwenye hayo maji. Yakiganda zaidi hapo unaweza ukatembea juu zaidi ya hayo maji. Sababu inakuwa ni barafu tu imeganda. So yeah, kote huku jana ndio niliwapitisha, lakini mnaona baada ya jua kuwaka imenani. Yule kule juu mnaona watu wanafanya kazi, yule kule juu kwa sababu anaweka vigae vipya juu, ana shevu lile maji ya sky pale juu. Kwa hiyo mnaona watu wanafanya kazi kama kule juu mnavyoona. Kwa hiyo mwili ukishazoea unafanya. Yeah. Mwili ukishazoea unafanya tuna, it's normal, it's not hard. Mwili ukishazoea inakuwa tu kawaida, haupati changamoto. Yes. Kwa ni kama hivi. Yeah. Kwa hiyo kuna watu kipindi hicho cha winter kama hivi kunakuwa na kazi za kujenga, pia watu wanapenda kufanya hizo kazi. Kwa hiyo kama imenyesha jana, leo haijanyesha, watu wanaingia mzigoni na wanafanya kazi. Ndio maana unaona kazi hizo za construction ama za outdoor zinalipa vizuri kwa sababu ya hali hii ya weather. Mtu kama mimi ambaye siwezi kufanya kazi nje kwenye winter is hard. Yeah, lakini kuna watu wanaweza, wanafanya, na wajua baadhi ya Watanzania, wa Nigeria wanafanya. Kuna jamaa Mtanzania anafanya kwa construction hivi wakati wa winter. Hey Nina, how are you?
Oh, so good.
Yeah.
Patient guy.
Oh yeah.
I take some video.
That video? Are you YouTube?
Yeah, I have YouTube. I'm YouTube channel.
Really?
Yes.
Oh my, really?
Yes.
Which one? Show me.
Put okay.
And then search. Okay. Oh wait.
Yeah, oh, you put in Chinese.
Oh, sorry. Yeah, sure.
Here. Yeah.
No, not this one. No. Okay.
Okay. I can show you.
So cool.
Yeah, I have my YouTube channel.
This one? Okay, I'm gonna follow you.
Yes. Yeah, but I'm speaking Swahili, so it's hard for you to understand.
Oh, cool. Okay, it's okay.
Yeah, I shoot a lot of video.
Yeah. Yeah.
You can check it. Okay, thank you. Yeah, so kama unavyoona hivi. Yeah, so I'm coming. I need to take picture. You take me picture. Yeah, so huyo ni mfanyakazi mwenzangu na yeye kaja kupiga piga picha. Kwa mnaona juu kule jamaa anafanya kazi. Mnaona milimani kule ngoma, mimi naishi hapa Mount Kidd. So ukiingia ndani ni joto. Ukiingia ndani ni joto, lakini nje ni baridi. Lakini ndani ni joto. So mambo yako hivi kama mnavyoona, this is winter time in Canada. Kwa hiyo nilitaka kuwaonyesha how is wakati huu wa winter na weather inavyokuwa imebadilika na watu inavyokuwa. So situation inakuwa hivi. Sasa hivi mikono ishaanza kufreeze. Nasikia baridi kwenye mikono kama inakufa ganzi sasa kwa sababu ya hii winter. Yeah, so nimeonyesha kidogo muone situation. Yeah. Thank you guys. Asanteni sana.